Shoga yangu ndo hapa.
Oh, ni aje?
Ila una uhakika atanisaidia? Nakwambiaje, huyu ni mkuu.
Basi fresh one time nakucheck.
Ah, babu. Vipi?
Naam, salama fahamishe. Salama, jisikia uko nyumbani hata. Vipi? Mwajionaje hali?
Salama, huyu ni rafiki yangu anaitwa Naomi. Sasa ana matatizo mengi mengi, akasema hebu nipeleke kwa mtaalamu yote unayemjua. Nikamwambia wewe subiri, ngoja nikupeleke sehemu, matatizo yako yote yatatatulika.
Haki ya nani unampenda rafiki yako?
Ndio.
Maana mtu uliyemleta kwake, umemleta kwa mtu sahihi kabisa hata.
Nakuamini.
Ngoja kwanza ntilie kwanza futa hapa tuangalie. Ujue kazi ya mafuta huwa ni kulainisha.
Yes.
Kama unajua naamini wewe unanifahamu, unanielewa vizuri sasa.
Nakujua babu.
Kazi ya mafuta ni kulainisha, kwa hapa nalainisha kazi kwa hapa bara na huko Pemba kote, kazi ya mafuta kulainisha.
Ndio.
Wewe nimetazama binti, wewe una nyota ya kenge. Una nyota ya kenge, yani kwamba wewe, yani ngozi yako haingizi wanaume, yani kwamba wewe kila ukipambana upate mwanaume ola. Nasema ongo, asema ukweli.
Ndio hivyo hivyo.
Na kwenye nyota hapa naangalia wewe una akili timamu. Kama nakosea unaniambia.
Mm.
Wewe una akili timamu.
Mm.
Hakisha wewe umevaa dela.
Ndio.
Haya yote si kwamba nakutazama, naona huku. Wewe umevaa dela. Mimi kama ndanganya unaniambia. Lakini pia nimeona una shida sana na hela.
Mm.
Unahitaji hela.
Hapo ndo penyewe.
Lakini hela inaleta hela. Wewe utaongea una kitu gani ili kwamba tuangalie tunafanyaje, maana masharti yake ni magumu kidogo.
Yaani yeye yuko tayari kwa chochote, ili mradi tu apate hela.
Yup. Hela.
Mm.
Kwa sababu hapa masharti yake kuna nyingine inahitaji uchukue ukatafute ya ila mbuni ule ukalitafute Israeli ulilete hapa, ili kwamba niweze kusafisha nyota yako kwa vitu inabidi uvifanye. Masharti yake ni madogo kama una moyo kweli, kama uzihitaji hela. Kuna sharti hili dogo, tunaweka miiba mingi, tunaipanga miiba mingi, hata haitakuumiza sana. Miiba mingi afu unachana msamba pale, hakisha nyota yako itakuwa imetakata.
Ah, babu, jamani hamna hata jepesi, mbona hilo kama gumu?
Hilo gumu, unatafuta hela, hela hamna hela nyepesi, ulizotoje pesa.
Ah,
Mimi sikiliza, mimi huwa naitwa jeshini, naitwa na watu wa usalama taifa wote nawatengenezea dawa ni mimi. Mie hapa.
ni kweli lakini angalia tu embo hamna hata yani la kubadilisha. Mbona kama hilo ni mtihani?
Jepesi, okay, kuna hili ni jepesi hili. Ngoja niangalie hapa kwenye utaalamu. Hapa kuna hili nasema hili ni jepesi. Unaenda polini, poli lolote lile unatafuta upupu. Hakisha unaweka kwenye maji unakoroga vizuri. Hakisha unaenda kujichambia. Hapo unakuwa ushasafisha nyota yako. Unasubiria tu hela zitililike tu kwenye mabenki.
Jamani hamna hata la mwisho tu, yani la mwisho hilo gumu kwa kweli.
Kama ungemwambia apunguze kidogo.
Okay, nakupa hili sharti la mwisho, naona anateseka ndugu yako. Hili naamini wewe hulishindi, sawa? Hili sharti la mwisho naamini halikushindi sasa. Utalala hapa. Ili kwamba ulale usiku mzima unaongea na mizimu. Mimi nikuunganisha na mizimu muonge usiku mzima. Kwa hiyo utalala hapa kwa hapana shida.
Ila at least ni rahisi, si ndio?
Hilo hilo ni rahisi.
Kwa akilala hapa mimi nitakuwa naangalia mimi nafanyeje, nahamisha huku nahamisha huku. So unajua maisha kama mtandao, naenda Voda, naenda Tigo, nafanya hivi ili kwamba tuwe masharti si kwamba ni makubwa, ndio maana mimi nahitajika na watu wengi, ila kama hatojali.
Ah, kibajaji. Mzee Sogologoni huo.
Hebu tulia kidogo, tulia kidogo. Wanaokuja wenye shida huwa ni wengi, kwa ndio maana nikwambia nisiwaweke foleni. Watu wengi wana shida na si mpaka wote ni wataje wana shida, wengine unaona kabisa kichaa mpaka uambiwe kwamba mtu ana kichaa. Mtu mwenye kichaa wewe humjui, mtu aliyekuwa na akili wewe huwezi ukamjua. Yako kuna masharti kidogo nataka niwaeleke. Hem, tulia kidogo mara moja. Nishawaambia mimi hapa napokea watu mbalimbali. Watu wengine akili mtu kama akili zimemluka wewe inakupa shida kumfahamu.
Ah, hapana.
Mtu mwenyewe kwa tuna foleni, ndio maana akasema kusaidia haraka haraka upesi ili kwamba uondoke nihudumie na watu wengine. Kwa na mimi nishamfahamu.
Ngo mbona unanifinya finyia macho bana wewe?
Ndugu yangu nikufinyia jicho la nini kwa kipi labda?
Kaka ni nini? Watu wa kila mjini hapa kila mtu na biashara yake.
Ah, kila mtu na biashara yake.
Acha nitoe.
Kwa hiyo huyu biashara yake nini?
Ndiyo, sasa ni nini kile?
Ngo wewe si mwalimu wa kwaya kabisa wewe.
Hebu leta kwanza hii bana. Hivi haufai kuvaa wewe. Wewe utakuja kuzurika.
Mbona
Kitumbua kishaingia mchanga sasa hivi.
Kwani mwalimu wa kwaya mitobo wapi na wapi bana aza? Wapi na wapi? Unajua haya mambo ya utabibu yatakuja kukurudia.
Hapa shoga yangu mambo yasha.
Wa mwanangu, hebu tulia baba, ushaniharibia.
Huyu ni mwalimu wa kwaya.
Hivi hivi wewe, sasa wewe nikikuomba hiyo hela wewe utanipa? Watu watafuta maisha yetu, wewe wanatuzingua.
Aya, umeona? Sikia, eh?
Kwa hiyo ulikuwa unatudanganya, si ndio?
Hem, na wewe kwenda zako huko, ushaniharibia.
Shoga yangu umeona hayo eh?
Twende kitumbua kishaingia mchanga hapa.
Litapeli hili. Litapeli.
Wewe chogogo nawe ushaniharibia.
Nimeamua nikusaidia kwa sababu haya mambo ya matabibu utakuja vikurudie wewe uwe kichaa.
Nini?
Wewe unaimba kwaya na utabibu wapi na wapi?
Wewe mjinga ushaniharibia mwanangu.
Ona, ngome paka na tumafuta tomugando eti mganga.